Ni siku nyingine tena katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, zikiwa zinatoka katika dressing room kwenda kiwanjani.
Na sasa tunazikaribisha timu zetu zote mbili za Ruvu Shooting na Green Warriors.
Inafanyika wachezaji wa Green Warriors wakipita kwenda ku Gongolo ambaye atasimama katikati ya uwanja. Bakari Mohamed na Rashid Hamza wao watakuwa wasaidizi. Kikosi cha Ruvu Shooting kama ambavyo kinaonekana 442 ikiwa imeaminiwa na Isaya Mganda. Kikosi cha Green Warriors na wao wanaingia na 442. Saidi Achimwene, kocha ambaye anakiamini kikosi chake. Saa yake kuona kama wasaa umefika na mfilimbi inapulizwa ya game on. Ruvu Shooting dhidi ya Green Warriors, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa siku. Vyema kuweza kulinda. Haya, wanaingia tena Warriors wanacheza foul. Green Warriors wanacheza foul. Ni wa Ruvu Shooting. Control Chumba na Sebula alipoteza ule mpira, kaenda kamweka chini. Aliwekwa chini Felician Matias kabla ya kuwekwa tena chini Nasoro Salim. Yo, ametulia kutazia kushambulia. Ramadhan ajaribu ule mpira ambao mlinda mlango anafanya vyema na yeye. Fanya jaribio zuri sana Ramadhan Juma. Inaonekana kama mpira tayari ushatoka nje. Inawekwa pasi nyingine tena juu kwenda kuondoka pembeni kabisa mwa uwanja huku, inawekwa pasi chini chini ndani kule kwenda kukandamiza ule mpira ndani, umgonga mlinzi. Anapoteza umiliki wa mpira. Haya, kwenye nafasi nyingine Ruvu Shooting andika shoot ile mpira ambao unakwenda nje off target. Anapoteza kwa Levis Daniel. Green Warriors kwenda kushambulia sana, lakini kwenda kukataliwa. Bado wanafanikiwa kwenda kuteka tena mpira katika eneo la hatari. Jaribio hilo lingine ni off target. Matias naweza kusema yupo chini. Yupo chini ya mwarobaini ikaanguka embe, lakini ameshindwa kulitumia vyema. Peter Kipingu. Ule mpira bado ni mali ya Ruvu Shooting. Kwenda kutafuta njia, mtu anaondoka. Alazwa mtu mwingine chini, lakini anakaa vyema tena Ruvu Shooting. Sikia kibuyu kile kinalia, kinaambiwa ameweka mguu. Anaonyeshwa kadi ya njano Harun Banda. Harun Banda akionyeshwa kadi ya njano. Zama alichokifanya yeye hapo, aliingia na kuweka ule mguu wakati ambao mchezaji wa Ruvu Shooting akija, mwamuzi huyo piga ule mpira moja kwa moja ndani kule kwenda kupita ni off target. Haya, kwenda kutafuta nafasi, apelekwa tena ule mpira pembeni kule kutafuta njia, apunguza mtu, ingiza cross ya mguu wa kushoto, weka ndani kule, kina save nzuri sana mlinda mlango Isa Abdallah, nyosha ule mkono kwenda ile mpira ambao umeanzishwa na ule kona, mpira ambao unaondolewa, chukua tena boli. Haya, inaingizwa tena mpira chini chini ndani kule, anacheza mlinda mlango, anakaa vyema kuweza kulinda eneo lile, anatengewa tena Nuhu. Nuhu Omari arejesha ule mpira ndani katika eneo la kucheza. Felician anaweka cross ndani kule kwenda kugonga kichwa, kile anakamata mlinda mlango Isa, toa kipa anakamata tena ule mpira. Tayari anapiga ule mpira mrefu ndani, anakamata nyepesi sana Rashid Kaunda. Katikati ya duara kwenda kutafutwa Levis Daniel. Levis anaweka cross ndani kule kwenda kutafuta nafasi, wanalala wenyewe Ruvu Shooting, wanatoa mpira nje. Cheza kona moja kwa moja ndani, mpira anagonga mwamba ule. Ndio ile shiza kichwa ya kona. Tayari ushaanza tena na mfilimbi ya mwamuzi ndio ambayo inasikika ikikamilisha dakika 45 za kwanza kwa Green Warriors. Ameingia Meka pasi ndefu nzuri sana, anaondoka Felician Matias, Felician Matias, Felician cheza vizuri sana mlinda mlango. Nafasi nyingine anawakatalia Ruvu Shooting, mpira ambao unaanzishwa haraka haraka. Ni kwa cross ndani kule, mpira ambao unagonga kichwa unaondolewa. Wanakataa kwa mara nyingine tena Ruvu Shooting. Anajeshi ule mpira ambao unatoka nje. Haya, tayari ushaanzishwa mpira mkubwa ndani kule, Isa anaiona hiyo. Haya, tayari pasi inafika pembeni kabisa kwa Felician Matias. Anaweka mpira katika eneo zuri kwenda kutafuta njia, anaweka chini, kiatu kimesikika kile, ni penalty. Abdallah Ramadhan achezea kiatu kile. Taifa mwamuzi anaita tabibu, alichelewa kupiga mpira na akapiga mguu wa Abdallah. Jezi nambari 7 mlinzi wa Green Warriors Idrisa Katunyu anaonyeshwa kadi ya njano. Haya, Kipingu Peter pata bao la kuongoza. Peter Kipingu center back kwa Ruvu Shooting. Kwa jinsi penalti alivyopiga, unaona kabisa ameaminiwa, naye ameambiwa msiwe na hofu, huu ni mpira ambao anaweza kuweka kwenye kamba za Green Warriors. Kwenda upande mwingine, mpira unakwenda upande mwingine, anakwenda kushoto, mpira unakwenda kulia, anateleza mlinzi yule kwenda kupoteza hiyo nafasi. Haya, pengine anakwenda kwenda kusawazisha bao. Joel Msangi amechoma, atafanikiwa, lakini amesukumwa mtu, mwamuzi anaiona ni mkwaju wa penalty. Francis Mkinga anachezewa foul, anaonyeshwa kadi ya njano. Joel Msangi anaonyeshwa kadi ya njano. Joel Msangi alipishana na ule mpira akaupitia Francis Mkinga kabla ya kwenda kumsukuma. Wanapata mkwaju wa penalty Green Warriors. Haya, Juma Sufian aweka mambo sawa. Sufian Juma, hii ndio ile aliyeua kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga.
Green Warriors wamesawazisha kupitia mchezaji wao jezi namba 17 Sofian Muhammad Juma.
Ruvu walipata bao kwa mkwaju wa penalty. Green Warriors nao wanasawazisha kwa njia ile ile ya mkwaju wa penalty. 1-1. Naishia kushika kiuno tu Rashid Kaunda. Haelewi kwa nini ameshindwa kuokoa ule mkwaju wa moto ambao ulielekezwa kwenye lango lake. Alisukuma Abdallah Ramadhan. Hawa wanaingiza ule mpira mkubwa ndani. Mlinda mlango ameacha lango lake, wanakwenda kushambulia Green Warriors na gusa mpira ambao unatoka nje, anaambiwa ni kona. Rashid Kaunda, mlinda mlango yupo chini, aligongana na mchezaji wake wakati wa kuokoa. Hii hapo. Bado yupo chini Green Warriors. Nagusa ule mpira mkubwa ndani kule, wanakataliwa. Wanaondoa. Haya, tayari mpira ushaanzishwa na filimbi ya Saidi Gongolo ndio ambayo inasikika ikikamilisha mchezo. Mchezo ambao unakamilika kwa sare ya bao 1-1, ikiwa ni pointi ya kwanza kwa Green Warriors msimu huu, wakipoteza michezo 10 iliyopita, lakini mchezo wa 11 unakwenda kuwapa pointi ya kuanzia msimu kwa bao la kusawazisha mkwaju wa penalty uliopigwa na Sufian Juma. Walitangulia Ruvu Shooting kwa mkwaju wa penalty wa Joel Msangi, wakasawazisha Green Warriors na kupata sare hii ikiwa ni pointi yao ya kwanza msimu huu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.